Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, limetujia swali hapa msikilizaji anauliza nini hukumu ya kuwinda au seme kuwinda kwa kujifurahisha. Kwa mfano, kuna wale watalii ambao wanakwenda katika maeneo mbalimbali, lakini inafika mahali kuna uvuvi unaitwa uvuvi wa kitalii. Anamvua samaki, baada ya kumvua samaki wanamtazama anavyorukaruka, alafu kisha anamrudisha kwenye maji. Anakuwa ametimiza lengo lake la utalii wa kujifurahisha, kwa maana ya kuvua kwa kujifurahisha, sio kuvua kwa kupata kitoweo. Nini hukumu ya jambo kama hili, au nini hukumu ya uvuvi wa namna hii?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swala la kuwinda na kuvua hayo ni maswala ya halali ambayo wanadamu wamehalalishiwa na Mola wao, na katika kuhalalisha wamehalalishiwa kwa maana ya kupata kitoweo, kupata chakula. Ikitokea kwamba mtu anavua ama anawinda si kwa nia ya kupata kitoweo, yataangaliwa madhara yatakayoweza kupatikana kwa kitendo chake hicho. Kama hakuna madhara yoyote kwa wanyama na samaki atakaokuwa anawawinda katika njia hiyo, itakuwa haina shida, kwa sababu bado inabaki ni halali vile vile. Lakini kama uwindaji wake yeye hahitaji kitoweo, lakini uwindaji wake unasababisha madhara kwa wanyama, alafu anawaacha na madhara yao, pengine mnyama anamuumiza, alafu anamuacha anabaki hivyo hivyo anaumwa, hii kwa kusema kweli itakuwa si halali. Kwa hiyo kwa Muislamu lazima awe makini, kama atafanya uwindaji huo, basi ahakikishe uwindaji wake hauna madhara kwa viumbe. Kama utakuwa una madhara, basi itakuwa si halali. Naam,
Shukran sana, shukran sana. Na una wito gani sasa kwa watu ambao hawajaenda kufanya masuala kama haya? Kwa maelezo hayo, nini wanatakiwa wafanye?
mimi nafikiri kwa Muislamu, kwa sababu hili jambo ni halali, au akusanye vitu viwili, akusanye swala la kuwinda kwa kujifurahisha, lakini vile vile na kupata chakula, kwa maana kwamba akimvua huyo samaki, si yeye atakuwa amefurahi. Akishamaliza kufurahi, amchukue huyo samaki aje naye, hata kama hatomla yeye, ampe mtu mwingine, wako watu ambao wanahitaji. Atakuwa amepata raha ya kuwinda, lakini pia atakuwa amepata thawabu ya kumsaidia mtu chakula, kuliko kuwinda afu na kurusha. Kwa hiyo Waislamu lazima kila kitu wanachokifanya wajikite kwenye sheria zao, waziangalie sheria yao inasemaje. Hilo huo ndio wito wangu.
Shukran sana. Tupe nasaha yoyote ile ambayo ungependa mtazamaji aweze kuipata.
Nasaha yangu kubwa nafikiri haitakuwa mbali na maneno niliyozungumza kwamba Uislamu wetu umetufundisha kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kila anachotaka kukifanya Muislamu apate elimu yake, ili aweze kufanya jambo ambalo anajua kwamba anafanya jambo ambalo anajua ni jambo gani na hukumu yake nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila anachokifanya Muislamu hakiendi hivi hivi, bali kinaandikwa na atakutana nacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu awe makini katika kila anachokifanya, apate elimu yake.
Jazakallahu khair Sheikh, nikutakie wakati mwema.
Barakallahu fikum, shukran ya.
Asante sana.
Asante.